Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wengi wanabisha katika kampuni. Pili, nafikiri bidii. Ya tatu uwazi, kwa sababu shirika ama kampuni inapokuwa inakupa ufadhili, lazima lione ule ufadhili umefanyiwa kazi kiasi gani. Nafikiri sisi tunaweka uwazi kwamba ukinipa shilingi 1 nitakuonesha namna shilingi 1 nimeweza kuitumia. Ukinipa 2 nitakuonyesha shilingi 2 naweza kuitumia. Nafikiri shirika lote litakuja baadaye liangalie katika wakiweka rekodi ya mwaka wao unaopita, waone kwamba tulisponsor Rashid Abdallah Super Cup na value ya pesa ambayo tuliweka ni hii. Kwa nafikiri kwamba watu wengi wale ambao wanataka ufadhili, nafikiri kitu cha kwanza tu ni hiyo. Transparency ni muhimu sana kija katika masuala ya pesa. Pesa inayokuja mkiweza kuitumia kama mlivyoiomba. Maana ukiomba wewe unasema nataka pesa ya maji, nataka pesa ya jezi, nataka pesa ya mshindi, lakini huwezi sema utampa shilingi 200 mshindi alafu umpe shilingi 100. Tayari yule mdhamini ushamta. Ama sema utawapa watu maji, ikifika robo finali hakuna maji. Kwa nafikiri ni unaweka bajeti yako na pesa ambayo unayopewa, cha msingi ni kwamba uitumie jinsi ulivyoiomba. Na hilo ndio nafikiri kimaoni yangu ndio jambo limekuwa la faida kwetu sisi. Tunaitumia kama tulivyoiomba, na mahali ambapo tuweze kuongeza pia tuweze kumuonesha kwamba hata sisi tumeweza kuchangia zaidi kwa hapa, ndio uhusiano wetu wa kudumu zaidi tunalifanya. Kwa nafikiri ni Mwenyezi Mungu, bidii, uwazi wa matumizi ya pesa wanaotupa, hicho ndio kitu ambacho kimefanya wengi wanakuja, na wale waliopo na waomba wasiondoke, na watakaokuja pia kuna watu wameweza kutuma barua wakitaka kushiriki katika 5th edition, na yote inakuja kwa sababu wameona jinsi mashirika mengine yanavyofaidika. Kwa nafikiri tutajitahidi, sisi si mitume, tuna mapungufu hapa na pale, lakini tunajifunza tukisonga, na imani kwamba 5th edition itakuwa nzuri zaidi na itakuwa na wadhamini wengi kushinda ilipokuwa 4th edition.
Wanasema katika kanda ya Pwani, kaunti ya Kwale ndio inaongoza sana katika kutoa kina dada, lakini Rashid Abdallah upande wa kina dada tunaona
Naam. Aha. Hapo nafikiri nilikuwa na edition ya pili na ya tatu ambayo nilishiriki, niliweza kuleta timu za kina dada. Na kuna kitu mimi niliona wakati huo, vipo vipaji ambavyo vichanga tu vya kina dada, ambapo msichana mmoja nafikiri tayari alikuwa kwa Bandari Queens ambaye alicheza katika ile second edition. Lakini kitu niligundua ni kwamba jamii ina moyo wa kuingiza timu za kina dada, lakini wanatoka kuenda umbali hata wa Nairobi kutafuta reinforcement ya wachezaji. Kwa nafikiri ukiweza kuendelea na ligi kama hiyo, inakuwa yale malengo ya kukuza vipaji yanapotea. Nikawapa muda kwamba baada kwamba mkatafute dada yake nani nani ambaye anasoma shule fulani tukamchukuaje, na wapa muda mfanye mazoezi, muimarishe vikosi vyenu vya hapa nyumbani, ndio kesho tukija utasema tutaka ligi ya kina dada lakini strictly wa hapa hapa kwetu Pwani. Lakini ukiwaangalia wengi walioshiriki, watu wengi ambao wanaangalia mipira ya shule watakwambia kwamba yule ni wa Voi, yule ni wa Nakuru, ni wa Gilgil, ni wa wapi, kwa sababu tulikuwa tunatafuta walio na uwezo kuwaleta nyumbani. Sasa tukifanya vile, wale wa pale wasaidike. Kwa nafikiri ni hatua nzuri, na imani kwa miaka miwili labda tukiwaita tutaenda kwa timu 16, tutaanza kama timu 8 peke yake. Angalau tuhakikishe kwamba yule ambaye ana udhaifu hapa atavuta dada kutoka Likoni, atavuta kutoka Tiwi, kutoka Mtongwe, kutoka Majengo, ili tusitoe nafasi. Tukitoa timu nyingi, wachezaji ni wachache, wanabidi wanaenda sehemu za mbali kuongeza vikosi. Nafikiri tukichukua polepole, naamini baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa na kina dada ambao anajua nikitia bidii opportunity ipo ya kuonesha talent yangu.
La mwisho, labda tu kwa edition nyingine inakuja, labda tutegemea Rashid Abdallah Super Cup itaunganisha michezo mingine ama kwa sasa tu ni kandanda?
Kwa sasa hivi nafikiri tutakuwa na soka, lakini mbali na soka kuna mambo mengi ya kijamii ambayo tunafanya. Tunajaribu wakati mwingine kusaidia katika shule. Tunajaribu labda kupeleka maji katika shule, tunaleta matibabu kama vile ya macho na maradhi mengine kwa wafadhili tofauti tofauti. Tunafanya hivyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba mpira unasaidia sio tu ndani ya kiwanja, nje. Maana wanaocheza hapa wana mama, wana babu, wana nyanya, wana kila kitu. Na wengine hawezi kuja kiwanjani labda macho, unaweza kuja nyumbani labda pengine hawana sodo ama sanitary pads. Kuna wengine shule zao ziko mbali. Kwa hiyo nafikiri tukiweza kugusa jamii ndani ya kiwanja na nje ya kiwanja inakuwa faida kubwa. Kwa hiyo bado tuangalia soka, lakini tukiangalia kwa jamii zaidi. Kwa hiyo ni mengi ambayo tunayafanya, lakini unavyojua kuna mengine unaambiwa ukiyafanya mengi zaidi mema usiyatangaze. Maanake ukiyatangaza ule wema pia unapotea. Lakini wale ambao wanafanyiwa nafikiri pia wanaona yale mazuri ambao, lakini mpira huwezi uficha, maana watu lazima tuingie kiwanjani dakika 90 wakimbizane, lakini mengine kando kando tunajitahidi na tutabisha hodi kwa wafadhili wengi angalau mwaka huu wa 2025 uwe na tofauti, uwe na tija kwa wachezaji msoka na pia kwa jamii ambayo soka inachezwa.